Kwa hasira za wananchi, lakini pia na kwa ghadhabu kubwa sana ya huyu kijana, lakini pia na wale vijana wote ambao wameweza kuhusika na tukio la ubakaji na la ulawiti kwa binti ambaye aliweza kufanyia kitendo hicho, tena akiwa anarekodiwa kwa lengo kwamba eti binti yule aliweza kutembea na mume wa mtu. Sasa hata kama binti yule ndo ambaye alikuwa ameweza kukosea, bila shaka nafikiri kama umepata nafasi ya kupata muda kuiangalia video kwa umakini sana, of course ni kwamba video kweli imeweza kuonekana, lakini pia nimeweza pia kuiona kwa jinsi ambavyo maelezo ni kana kwamba binti saa amekosea kwa nafasi yake, lakini haikupaswa kuweza kufikia katika hatua kama hiyo, hata kama alitembea na mume wa mtu, lakini hii sio eti kuamua kumfanyia kile kitendo. Tena amefanyia kitendo kile na mwisho wa siku tena anarekodiwa aombe tena msamaha. Yani ni makosa juu ya makosa kwa hawa wote ambao wameweza kuhusika kufanya tukio kama hili, na ndio maana mwisho wa siku ghadhabu kubwa ya wananchi imeweza kufika na kutamani hata kama wangeonekana mbele ya hadhara, maana yake waweze kuchomwa moto. Yani kila mtu ameweza kulaani sana tukio hilo, sio viongozi lakini pia sio wananchi ndo ambao kwa asilimia kubwa wamekuwa katika kero na ghadhabu kubwa sana ya jambo kama hili ambalo limeweza kufanywa na jana, lakini pia na wale wote ambao wameweza kuhusika na tukio kama hili la ukatili mkubwa sana ambao umeweza kufanyika katika taifa letu la Tanzania. Tukutane kwenye comment.